Bana, moja ya tukio kubwa ambalo limetokea siku ya jana ni kuwakutanisha Kajala na Harmonize pamoja, na sio kukutana tu bali wamekumbatiana. Watu walivyoanza kumuona Konde wakaanza kumuita Konde na kumshangilia. Kama unavyojua bana, huyu Makonde hakutaka kufanya ajizi alivyomuona mpenzi wake wa zamani ama ex wake. Mmoja anadai ni ex wake bora kuwahi kutokea kwenye maisha yake. Akamsogelea Kajala na kumkumbatia. Ni tukio ambalo limegusa hisia za watu wengi kweli kweli na likiibua vichwa ama mitandao ya kijamii kwa kiwango kikubwa kweli kweli. Ikienda kuzungumziwa kwa kiwango kikubwa kuliko hata mchezo wenyewe wa kati ya timu Lamata na Bad Nation. Tunafahamu kuna kombe la Samia Cup ambalo linaendelea hivi sasa, klabu mbalimbali ama kampuni mbalimbali zilikuwa zimepeleka timu zao. Crown FM pia walikuwa ni kampuni mojawapo ambayo ilipeleka timu yake, lakini mpaka hivi sasa ilikuwa tayari imeshaondolewa katika mashindano hayo. Na Lamata na Bad Nation ni timu ambazo zilikuwa zimebakia ama zimesalia katika hatua za mwisho kabisa kuelekea fainali. Siku ya jana Bad Nation na Lamata wakakutana bana, lakini timu Lamata haikuwa bahati kwake, akaweza kuondolewa. Jambo kubwa ambalo limezungumziwa sana sio kuondolewa kwa timu Lamata. Hata Juma Lokole mwenyewe alisema yeye ni timu Lamata na pia ni timu Bad Nation, kwa sababu ndo mtu ambaye alikuwa ameongozana na Kajala na Paula wote kwa pamoja. Akasema yeye ni timu Lamata, lakini kwa sasa hivi acha aishabikie Bad Nation kwa sababu ndo timu ambayo imetinga fainali. Moja ya tukio kubwa baada ya Harmonize kukutana na Kajala, watu wakaanza kumshangilia Harmonize, na Harmonize ya kufanya akaamua tu kujiongeza bana, hakutaka kuleta uzembe, akamsogelea Kajala na kumkumbatia, jambo lililoibua hisia za watu wengi kweli kweli, watu wakitamani penzi ziweze kurudi tena hivi sasa na mambo yaweze kuwa ya moto tena vile vile, sio kama vile ambavyo walikuwa zamani wapo. Hivi sasa kukawe na dunia mpya, tutatambua bana. Mara kwanza penzi lao liliharibika kwa sababu ya video ambazo zilionekana zimevuja, zilisiwa za kuwa ni za Konde, lakini mwenye alizikana akasema bana, mimi sizijui bana. Wakaachana na baadaye wakaweza kurudiana tena. Hii ya pili hatuelewi sababu kubwa ni nini ya mpaka wanaachana, lakini inawezekana ukawa na nafasi nyingine kubwa kweli kweli, kwa sababu inawezekana penzi lao ni penzi ambalo linachukua nafasi kubwa kwenye macho na masikio ya watu. Kama hivi sasa mitandaoni umelipuka kweli kweli, penzi hili likiongelewa kwa kiwango kikubwa kweli kweli. Mimi sijui itakuwaje, ngoja nikakuache na hii video ukapate kuona ama kushuhudia tukio zima lilivyokuwa mpaka tamati.
Paula, hongera.